Hivyo unajua kwamba kulikuwa na uchaguzi unaoendelea pale China Plaza, na kama unakumbuka hata Lissu aliweza kufika pale kwa ajili ya kuweza kuwaona vijana wao wa Bavicha, yani baraza la vijana wa Chadema. So bana, kuna matukio ambayo yalitokea pale. Matukio gani? Haya ni matukio ambayo Kigogo aliweza kuyaposti na kuonyesha jinsi gani jamaa amekuwa akifuatilia. Kigogo alisema kwamba hapa ni chooni na huyo Budidi ni mgombea na anagawa posho chooni. Mnajua nyie, yani msipobadilika na kuleta utetezi wa akili ni bora kukaa kimya. Mimi ndio ninayeweza kuwabaini hawa wauni na mkawakamata. Hapo saa 4 usiku uchaguzi unaendelea mpaka muda huu. Posho hazigaiwi chooni na mgombea hapewi mandate ya kugawa posho. Posho huwa ni baada ya uchaguzi, sio kabla. Mazingira ya kuwa na kibunda chooni na yule mwingine kajibanza kwenye kona, mwenye begi, mwenye koti jeusi, ni maagizo ya mwamba wa rushwa dash dash dash. Hajamtaja. Hao wadada wawili wa Arusha, huyo Emma ni mpiga picha kwenye harusi na huyo dada mweupe, wote walikuwa kazi yao ni kuelekeza wajumbe mwenye pesa alipo wakachukue rushwa chooni. Kwa hiyo alimalizia hivyo. So nikaona nikuwekee hii video, niache kidogo kuelezea, nikuwekee hii video itazame mpaka mwisho jinsi gani ambavyo watu walivyowasha moto kwelikweli kwenye masuala mazima ya uchaguzi. Watu hawataki utani, watu wanataka bwana wamtoe Mbowe, watu wanataka wamwangushe Mbowe kwenye utawala wake, kwani wanaona kwamba ni mtu ambaye ananyoshewa vidole juu ya kupewa pesa ama rushwa kutoka juu. Sikiliza hapo.
Mimi ndo nimemaliza swali na shida. Pia nikuulize wewe umekuona wapi utaratibu wa uchaguzi unaendelea, watu wanapewa na nguvu unapigwa?
Ngoja kwanza. Issue ni kwamba wakigawie ndani hauoni kama uchaguzi Yaani wewe ndio umesababisha yote haya.
Mimi nina swali. Sawa, nimesababisha.
Wewe ndio umesababisha.
Nimesababisha. Blame on me.
Wewe ndio umesababisha.
Sawa, ndio nimesababisha. Yes,
Hii kampeni ya
Kwako. Yaani wewe umewahi kuona wapi huo utaratibu watu wanaendelea huku na huku unagawa wapi?
Wajumbe ndani walikuwa hawataki kuendelea na uchaguzi mpaka wapewe posho zao. Wamepewa posho zao, mnapiga kelele na
Nielewe.
Wewe ni mjumbe.
Wapo ndani, si mwagaie ndani huku anayegawa fedha. Bibi ni mgombea dia. Bibi ni mgombea, unajua hujui? Mgombea kwa nini anagawa hela? Kwa nini mgombea anagawa hela? Unajua bibi ni mgombea, kwa nini anagawa hela?
Andika malalamiko. Kata rufaa. Malalamiko. Sio mjumbe. Wewe ni mjumbe. Anajua maazimio ya kikao. Watu wamekataa kuendelea.
Usituvurugie uchaguzi wewe. Usituvurugie uchaguzi wewe. Usituvurugie uchaguzi.
Katibu, unaharibu utaratibu. Kama mtu ana hela aitiwe polisi.